Wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu nawabariki sana. Ni siku kubwa, siku ambayo hatutasahau ya kwamba Amram alitutengenezea nafasi kama hii kutusanya sisi pamoja. Ni wakati ni ngumu sana watu kukutana na kukaa pamoja, isipokuwa kama wanafanya biashara moja, wana mpango fulani ya kuwaweka pamoja. Si rahisi hata ndugu na ndugu kukutana ni ngumu wakati huu. Kuna neno inaitwa shughuli, imechukua watu. Uko wapi ndugu? Shughuli ndugu. Unafanya nini? Shughuli, shughuli, shughuli. Sijui shughuli ilitoka wapi. Shughuli. Bwana asifiwe sana. Mtiomizi naraba Kones na familia yako. Aboga Joseph. Mimi ni Richard Cheseto Sile. Cheseto Gavin Joseph jutu ju. Ni hawa Gavin Joseph, na mnajua maana ya neno Cheseto, jina hilo. Na nashukuru kunipa hiyo jina kwa sababu inamaanisha ile kazi ninafanya sasa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kana Mungu aliwafunulia kitambo hiyo. Na Mungu amenilinda sasa mpaka nina miaka 70, naenda ya 72, na katika utumishi wa Mungu ninaenda miaka 50. Na nimeona hakuna vile mtu wa Mungu anarudi nyuma. There is no backsliding in God. Wakati Mungu alikuita, alikuita na alimaliza. Bwana asifiwe sana. So Morris, na vile mmesikia, huyu ni kijana yangu. Na hao watoto wamenizoea kuniita babu, na mimi nimekubali. Mimi ni babu ya watu. Mahali popote napitia babu, babu, babu. So mmesikia makanisa 19 wako hapa. Na kuna pia wachungaji 19 wako hapa. Wako kwangu pia. Nimekuwa na hiyo shughuli na nimeipoteza watu wawili, mmoja juzi na mwingine jana. Sawa. Bwana asifiwe sana. Huyo ya jana ni mjomba yangu na ni karibu na mimi, tunakaa pamoja. Aliaga jana. Mmoja ni shemeji ya msichana yangu ambao wako pia karibu na kanisa. So nimekuwa na hiyo shughuli kuwapangia kila, kila jambo, ananiuliza tufanye nini. Na hao wote ni Kapnjosawa, Kapchemosit, Kapsijei. Wana matanga ya watu wawili na nimewaomba leo kwa sababu tuna program leo ya kufanya mchango na mimi ndio ninasimamia. Nikasema waje nikuje nizike mjukuu yangu hapa. Endeleeni, kama kuna mahali mnakwama tuwasiliane kwa simu, naambia hapo fanya hivi. So iko inaendelea. Na nimeacha mama Sister Cones, nimeacha mama aniwakilisha pale hiyo matanga mbili, lakini tutakuja tena baadaye. Now sisi tunataka kusikia neno la Mungu. Isipokuwa mmesema kuna program nyingine hapo, sisi tungemsikia neno la Mungu na niruhusiwe niweke mjukuu yangu. Lakini kwa sababu mnasema mna mambo mengine hapo, tutavumiliana na ninyi kidogo. Wazee wale wanaofanya kazi na Pastor Morris, wachungaji, ministers, can you come forward? So these people waone. Wacha niwakaribishe wachungaji na wameongezeka, wamekuwa 20. Nimeona wameongezeka. Yeah. Panga laini hapo sasa. Ninyi ndio mnashikilia upanga hii. Mmefanya vizuri sana kuja kusimama na Brother Morris. This is very good. Thank you. Hao ndio wanaume tunafanya kazi pamoja na hao katika hii safari. Wakaa chini, naleta Nambale atuzungumzie. Akimaliza anipe niende niweke mjukuu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Jafeth Gwehona Ngeli, mchungaji wa kanisa La Maliki upande wa Bungoma North ama Tongareni. Amen. Poleni jamii.
Bwana awabariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mimi kwa majina naitwa Clement Wanyonyi, mchungaji wa kanisa la Katome. Bwana awabariki.
Mungu awabariki sana. Kwa majina ni David Edet, mchungaji wa Kibui.
Bwana asifiwe sana. Mimi ni Steven Wadeka kutoka Sibembe, kanisa la Sibembe.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Jared Walubengo, mchungaji wa kanisa la Machaha hapa tu ng'ambo. Mungu awabariki sana. Ndugu yangu Kones, pole sana. Najua ni ya uchungu na unafahamu yale yote ambayo Mungu aliandika, na kwa haya yote tulie katika Bwana. Mungu awabariki sana waombolezaji wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Edward Shabalech, nimetoka Kaimosi Cheptulu. Jinsi mlivyosikia mahali dada wetu Dorothy anashiriki. Nasema pole kwa familia. Tungekuja wengi, lakini kwa sababu ya hali ya transport tukakuja wachache. Mungu awape nguvu na azidi kusimama nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gilbert Salamba kutoka Cheptulu Kaimosi. Dorothy ni mtoto wetu ambaye tunamlea kule, na ningewaomba tu msiogope kuleta watoto kule Kaimosi. Kuna walezi huko, tutawalea vizuri na watakuwa nyumbani, hamtakuwa na wasiwasi. Karibuni.
Na salimu nyote, Bwana awabariki. Ni Vincent Emuria, Malaba Boda. Asanteni.
Bwana wabariki. Roger Simiyu kutoka kanisa la Mayekwe. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Elias Sakwa kutoka Bitobo. Na nimekuja na ndugu pamoja na dada mke wangu. Nafikiri penye yuko anaweza simama wajulikane. Huko Bitobo huwa tunashiriki na Charity ambaye anasoma kwenye college hapo kwetu Mianga, na tumekuja kulia pamoja naye pamoja na mchungaji Konesi rafiki yangu sana na mzee Sile. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Mungu na amani awabariki sana.
Bwana asifiwe. Nasema pole kwa Kones, kanisa la Kapkara. Poleni sana. Mimi ni Samson Sile kutoka Korngotuny kule juu.
Bwana sifiwe sana. Ndugu Kones, rafiki yetu katika Kristo, jipe moyo. Kwa majina naitwa Vincent Wafula, mchungaji wa Kishombe hapa daraja mbili hapa juu. Bwana wabariki.
Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naomba mchungaji, ningesema neno moja. Unajua hapa nilizaliwa area hii, watu yangu wako hapa. Kama nitapata kusema kwa dakika moja tu ili tukabidhi. Kwa majina kwanza naitwa Brother Steven Chemaswet, mwinjilisti, nasunguka nikitangaza neno la Mungu. Kanisa ni kule Mlimani, naitwa Kebe Church. Mungu awabariki.
Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nasema ndugu Kones, pole na dada na familia yako yote. Najua ni chungu, ni vile unamjua Kristo. Kristo anajua haya na sababu yake. Mimi naitwa David Kipsang Renda, natoka Mount Elgon, kanisa ni Kapsokwony Church.
Bwana awabariki. Kwa majina naitwa Mchungaji Samson Kunyu, kanisa la Kibabii. Niva tumekaa naye kwa muda, na pia kuna mwakilishi wa kanisa la Chepkaka tumekuja naye. Ndugu ameketi wapi? Alisahaulika.
Yeye anadili na vijana, lazima aongee kidogo.
Bwana wabariki sana. Naitwa Samson Sifuma, ni nashiriki Chebukaka Church under Pastor Kunyu. Ni Sunday School Superintendent, but huwa nasaidia huduma kule Kisiwa Church. So mkiwa na watoto Kisiwa, kuna kanisa karibu. Dada yetu Pauline, tuko na yeye huko, pole sana. Mungu ako pamoja na nyinyi, mbarikiwe.
Pastor Kones, Mungu akubariki na akutie moyo.
Bwana wabariki wapendwa, ndugu yangu na dada, Mungu asimame nanyi katika hali ngumu hii. Kwa majina ni Wycliffe Mchasi na Lundo Jaji.
Mbarikiwa sana. Mimi ni Moses Sila Cheseto, natoka Trans Nzoia, kanisa la Kitalale. Kanisa familia yangu wametuma pole kwa ndugu Kones. Hata saa hii nimekaa hapo, wakapiga simu wakasema bado peana pole kwa hiyo familia, unapendwa sana. So Mungu amani awabariki.
Mungu awabariki. Konesi na yetu, jipeni moyo kwa sababu hiyo ni njia ya kila mmoja. Tuko hapa sisi tu, mtoto ametangulia na sisi ni wafu watarajiwa. Kwa hivyo jipe moyo, hiyo ni janji yetu. Naitwa Boniface Okumu kutoka Busia, karibu kabisa town. Mungu awabariki.
Amen. Wapenzi wenye mmehudhuria matanga ya mtoto wetu ndugu Kones na jamii yako, Bwana awabariki sana. Ndugu Kones, it was a surprise that day wakati nilipata message ya kwamba mtoto amepotea, na tulikuwa kwa mkutano, si ndio bwana? Ndugu Kones akiwa mwenyekiti mdogo, my brother akiwa secretary wetu, brother Sile akiwa treasurer wetu, nikiwa mwenyekiti. Sikujua kama jambo litatokezea. Usiku huo nikapata message, mama wa ndugu Mrashiki naye amepotea. Nikienda katika madhabahu naona message, mtoto wa ndugu amepotea. Poleni sana. Langu ni kusema tujipe moyo kama ungali hai. Kama hujajua Mungu, one of these days Mungu akufungulie. Upitie hali mtoto amepitia ugonjwa, unajua kwamba lazima umuishie Mungu. Sitaki kusema mengi sababu nimekuwa na ujuzi kupitia hali ngumu. Na ukiwa katika hali mzima kama huko vile umekaa kwa kitio, huwezi kujua kama kuna Mungu. Lakini kama utasikia neno hii mchana wa leo, usifanye moyo wako kuwe Mungu ngumu. Ukifikia hali kama inaonekana kama inaonekana hivi, utalia kutafuta Mungu, utampata. Wakati neno linaendelea, naomba wote tumekaa hapa, kabla hujafika kiwango ya mtoto wetu vile amekaa, tafadhali peana uhai wako Mungu. Nilifikia kiwango hicho, Bwana asifiwe sana. Nilifikia kiwango hicho wakati nilienda katika operation ya 17, nikaomba wale wangu watu wote wangejua Mungu ako. Na kama mchana wa leo kijana wetu ameandaa neno la Mungu. Na wasi ukiwa na sura nzuri kama kani, ukiwa na sura mbaya namna gani kama yangu hii, sikia neno la Mungu. Na umtambue kwamba hauna uwezo yote katika mwili wako unaringa nao huo. Bwana awabariki. Naitwa Mchungaji Isaac Otero kutoka kanisa la Kitale Town.
Bwana wabariki. Samahani, makanisa na 23. Katika uandishi wangu nimeona kwamba kuna wengine walikuja nyuma, lakini uwepo wenu unatambuliwa. Naitwa Pastor Noah Oleket, kanisa ni Chemasiri. Mbarikiwe.
Asante sana, tunataka kwenda haraka na tumalize kwa wakati mzuri. Mnaona katikati yetu tuko na wapendwa kutoka Cheptul. God bless you brothers. Cheptul walitupokea juzi mambo tukiwa graduation huko. Tumetoa watoto wengine na tumeacha wengine. Mmoja ni hawa wako hapo wawili.
Na ni walezi wazuri, niliwapenda sana. They are good people. So hatutaki kuwaweka sana, nataka tupeane nafasi ya kurudi. I used to 4 hours. Sasa kama ningeenda ya public vehicle, si ningetumia 8 hours. Hii ilikuwa gari yangu mwenyewe na nimetumia 4 hours. So unaona ni mbaya. Sijui ndugu kuna jambo gani?
Dakika moja tu. Yes. Bwana wetu asifiwe sana. Ningependa kupeana pole, yani rambirambi zangu kwa ndugu wetu Kones. Naona tumelia, jamii yako wamelia. Nataka niseme usimame, ujue ya kwamba umepitia mambo hayo. Wengine hawana ujuzi, wewe umepata ujuzi. Nasema ndugu, mwisho ya safari hii kila kitu tulichopoteza tutarudishiwa. Na nilitaka tu niseme jambo, ukoo yako imebarikiwa sana, ina wanenaji. Chairman, msichana aliongea hapa, kama ingekuwa uwezo yangu ningemfanya au mhubiri kwa kanisa yangu, lakini sasa Biblia inakataa. Hapo ndio shida. Lakini aliongea vizuri sana mpaka nikasema angepata nafasi angefanya kuhubiri, lakini nilipoingia kwa maandiko na kuona, ndio Kones huyu akatoka huko akakuja kwa hii ujumbe. Alisikia kwamba mwanamke gala meru wa jogorko, mwanamke hawezi kufanya nini? Sijui na tafsiri namna gani kwa Kiswahili. Mwanamke hapaswi kufanya nini? Lakini vile aliongea hapa si anatosha sana. Kila mtu hapa alifurahi, anatosha. Haya, kuna ule mwingine mwenye alifunganisha ndoa ya mpaka akalia akasema, Kones, ungerudi, tunaonekana hii shida ni kwa sababu. Nataka niambie msichana wetu, Kones alisoma maandiko. Aliposoma akapata mahali ambapo hakuna mwanamke katika Biblia hata mmoja ambaye alifanya kazi ya kuhubiri. Lakini kuimba wataimba. Unajua mwanamke akisimama mbele hapa sana. Unajua hata vile alisimama hapa, si mliona alikuwa ni mrembo? Si unajua hata wanaume wengine hapa wanaweza karangwa saa hii. Hiyo ndio kwa sababu mwanamke ni mzuri akae nyuma huko. Bwana wetu asifiwe sana. Nilitaka tu niseme hiyo kidogo ya kwamba huyo msichana alikuwa anatosha sana, lakini kwa sababu sina uwezo. Sina uwezo, Mungu ashapanga mambo yake, amemaliza. Lakini kama ingekuwa mimi, huyo msichana angefanya kazi ya kuhubiri. Lakini Mungu amekataa. Mungu awabariki. Nilitaka tu niseme hiyo. Asante.
Thank you, thank you. Bwana wabariki, tupatie nyimbo.
Come and dine, the Master calleth, come and dine.
Tusimame, tusimameni. Oh,
You may feast at Jesus' table all the time.
all the time.
He who feeds the multitude, turn the waters into wine.
You fed the multitude and the water
To the hungry calleth now. Come and 43 Songs of Worship.
come and
Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine.
oh, come and
With his manna he doth feed and supply every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time.
all the time.
Come and dine,
Oh, come and dine the oh, come and dine.
Master calleth. Just come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. For he who fed the multitude, turn the water into wine. His hungry calleth now.
To the hungry calleth come and dine.
Just come and dine,
Come and dine, the master calleth, come and dine.
the Master Come and dine.
Oh, you may feast at Jesus' table
You may feast at Jesus' table all the time. For he who fed the Multitude turn the water into wine.
You fed the
To the hungry call it now.
Come and dine.
The disciples came to learn that obey Christ's command, for the master called to them,
Come and dine.